Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ikiwa kuna pete umeivaa au una bangili au una kitu chochote ambacho umekifunga katika mwili wako, ukiwa unaitakidi kwamba kinakukinga na mabalaa mbalimbali, kinakuvutia baraka mbalimbali, basi kitoe hicho. Lau kama utaondoka katika ulimwengu huu utakuwa umefeli katika maisha yako. Ma aflahta abadan, huwezi kufaulu milele. Ikhwani fillah, Nabiyullah Luqman alayhi salam, wengine wanasema alikuwa ni mja mwema. Mja mwema Luqman alayhi salam alimuhusia mwanawe akamwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu maneno haya ya Nabii Luqman alayhi salam ndani ya suratu Luqman, anasema wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni Luqman alipomwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa sana. Na ushirikina ndugu zangu katika imani ni dhulma kubwa, kwa sababu unamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, unamuondosha Allah katika nafasi yake, halafu unamuweka mtu mwingine. Hii ni dhulma kubwa sana ndugu zangu katika imani. Nabii Luqman alayhi salam anamfundisha mwanawe namna ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na anamkataza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo jamii zetu za Kiislamu, asilimia kubwa mtoto anapozaliwa basi atapelekwa sehemu, atakwenda kufungwa kijifundo, eti kifundo hiki kinamkinga na maradhi fulani, kifundo hiki kinamkinga na jambo fulani, kifundo hiki kitamuondoshea hasadi. Waislamu tumefika katika hatua hiyo kwamba bado ile imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana uwezo wa kukinga kizazi chetu, ana uwezo wa kutuondoshea mabalaa katika kizazi chetu, imani hiyo imepungua ndugu zangu katika imani. Na usishangae utawakuta watu hata misikitini, utawakuta wana mafundo katika mabega yao, utawakuta wana mafundo katika viuno, utawakuta wana mafundo kwenye mashingo yao, utakuta wana mafundo sehemu wameficha mafundo katika miili yao, hali ya kuwa watu hawa wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shahada hii haiwezi kukamilika ikiwa bado wewe una fundo umelifunga katika mwili wako. Ikhwani fillah, njoo katika maisha yetu ya kijamii kwa ujumla wake, njoo katika mabiashara, njoo katika magari haya, njoo katika vyombo mbalimbali vya usafiri, njoo katika miamala mbalimbali, utakuta miamala hiyo imejaa ushirikina, imejaa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imefika hatua mtu hajengi nyumba mpaka aende sehemu kwanza akaulize, je, ile sehemu inafaa mimi kujenga nyumba kweli? Je, nifanyeje ili nijenge ile nyumba yangu? Bado hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anakwenda kwa kahi, anakwenda kwa mchawi, anakwenda anamwambia chukua hiki kabla hujajenga nyumba yako, fanya kitu fulani. Kabla hujajenga nyumba yako, ule uwanja wote nenda kazungushie huu unga, kazungushe huu unga kabla hujajenga nyumba yako. Au kabla hujahamia ile nyumba ambayo umeijenga, fanya hiki, nenda kafunge hiki katika nyumba yako. Nenda katika chumba fulani, fungia hii dawa, usifungue chumba hicho isipokuwa mpaka baada ya siku 10. Haya ni mambo ambayo yapo katika jamii ndugu zangu katika imani. Lakini cha kusikitisha wallahi, hata ikifikia katika aqdun nikah, mafungamano ya ndoa, mtu anamwendea arafa, anamwendea mtu ambaye anakwenda kumtabiria ndoa yake. Bwana, unaonaje? Je, ndoa hii itakwenda vizuri? Ndoa hii isifanyike siku fulani, ndoa hii ifanyike mwezi fulani, ndoa hii ifanyike sehemu kadhaa, ndoa hii mnatakiwa muvae mavazi ya aina kadhaa. Watu bado wanaenda kwa washirikina kwenda kutaka ushauri na kutaka kujua namna gani wafanye mambo yao. Waislamu, huu ni ushirikina, na tukifa katika hali hii tufahamu kwamba hatutofaulu milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya kidunia haya ni maisha mafupi.
Uhai wetu ni mfupi sana wa maisha ya kidunia kuliko uhai wa maisha baada ya haya maisha ya kidunia. Maisha ya akhira yana uhai mrefu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ukiyachezea haya maisha ukaingia katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ilhali uko hai sasa na ukafa katika hali hiyo, huko mbele utaenda kuwa hai milele na milele ukiwa katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, ikiwa unataka kujenga nyumba yako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na hasadi. Soma aya mbalimbali za hasadi. Soma Qur'ani, yote ni shafaa, Qur'ani yote ni kiombezi, lakini Qur'ani yote vile vile ni tiba. Soma Qur'ani kwa kunuia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na jambo fulani. Ukitaka kuhamia nyumba yako, basi fanya walau kisomo, ita watu waje wasome Qur'ani pale ndani. Ni amru ambayo ni jaiz, ni jambo ambalo linafaa, lakini usiende kwa mshirikina ukamwambia nataka kuhamia katika nyumba yangu. Huyu atakuingiza katika ushirikina na utakuwa wewe umepata hasara kubwa, ndugu zangu katika imani. Ukinunua kipando chako, ima gari yako, basi usianze kwenda kutafuta vitu ukaja ukavifunga ndani ya gari yako. Hapana, soma suratu Yasin, soma zile muawidhataini ndani ya gari yako, soma Qur'ani, dumisha Qur'ani ndani ya gari yako. Hii itakuwa ni kinga kwako wewe, sio kinga ile utakayokwenda kuchukua kwa mganga ukaja ukaiingiza ndani ya gari yako.